Juzi yule nani, yule mgonjwa ambaye yuko nje kule anashushuliwa na mwandishi wa habari. Mbona sisi tunaona mwenyekiti wa rais wenu anavyofanya katika nchi yenu? Mbona tunaona hiki na hiki? Anabaki anababaika babaika. Matokeo yake sasa anataka ku attract mashoga waendelee kufanya. Kweli hii nchi imekuwa design hiyo kweli? Tunataka tuharibu vizazi vyetu na maadili yetu ya Tanzania kweli? Hapana, hatuko tayari. Hatuko tayari kumwona mtu ambaye anataka kuja kuharibu amani ya hii nchi. Hatuko tayari. Alafu wale wazungu wanaenda kumsaidia kule sio wananchi wanaoishi katika Tanzania hii. Hii Tanzania inaongozwa na katiba ya Tanzania. Hii Tanzania inaongozwa na wananchi wenyewe, ndio wenye maamuzi ya kusema nani awe rais na nani asiwe rais. Kakaangu Tundu Lissu, mimi siongei sana na wewe leo kwa sababu kesho kutwa nitakuwepo katika jimbo lako, utanisikia. Mafanikio ni mengi sana sana, na kama nyinyi hamyaoni basi nyinyi wengine mtakuwa ni vipofu, na hata vipofu wana hisia na kuona kabisa namna gani hali ya hewa ambayo inayokuja Tanzania kwa sasa.
Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya yataenda sambamba na kugawa vifaa mbalimbali ambavyo vimetolewa na UWT na vijana wilaya ya Geita. Vifaa hivyo ni taulo za kike, madaftari, kalamu, sabuni, mafuta ya kupaka pamoja na kugawa madaftari ya wanachama wa UVCCM na UWT. Pia utazindua rasmi SACCOS ya UWT wilaya ya Geita ambayo imejumuisha viongozi wa UWT kutoka kata za wilaya ya Geita. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya ambayo tumeungana jumuiya hizi mbili za UWT na vijana ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya pamoja katika kukijenga Chama cha Mapinduzi na kuimarisha jumuiya zetu.
Lengo la SACCOS, ndugu mgeni rasmi, lengo la kuanzishwa kwa SACCOS hii ni kumkomboa kiuchumi na kijamii mwanamke na kiongozi wa UWT ili aweze kujiimarisha katika miradi yake na kuendeleza familia yake, ukizingatia wanawake ndio msingi wa familia. Dhumuni la SACCOS hii, kuanzishwa kwa SACCOS hii ni UWT kuwa na benki yake ambayo wanawake wa Geita wataweza kupata mikopo yenye masharti nafuu ili waweze kuinua vipato vyao. Lakini pia kupitia SACCOS hii wanawake watapata elimu ya kutosha juu ya ujasiriamali ikiwemo utengenezaji wa batiki, sabuni, makapeti kama ulivyojionea pale. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa tuna jumla ya shilingi 2,362,250 ambazo zimetokana na viingilio, amana, riba za mikopo ya wanachama. Hivyo kutokana na kiasi cha fedha tulichonacho, tumeamua kuanza na hatua ya kwanza ya usajili wa kisheria, ambapo leo hii unazindua kwa ngazi ya kikundi kinaitwa Mama Kabaka Group baada ya kukidhi vigezo vya hatua ya kikundi.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.